Unaona hii kondoo ndio niibe police station.
Oh, ni kondoo uliiba police station.
Eh, ni kondoo niliibe police. Zilikuwa zimewekwa.
Kulianzia wapi?
Kulianzia hivi. I have a relative ako Rongai. Yeye ako na hizi shamba zinakuwa kwa reli. Yeye anakomboaga hizo, anapanda ndio inampatia chakula. So nilipoenda kumkuta alikuwa amekasirika sana. Kuna kondoo waliingia kwake, wakaharibu shamba na akashika akapeleka police station. So ilikuwa imemaliza 4 weeks.
Kondoo ngapi?
Kondoo 10. Ilikuwa imemaliza 4 weeks. Kama mwenyewe hajapatikana mwenye hizi kondoo. Na walikuwa wameelewana kwamba na agriculture kwamba mwenye kondoo akikujia kondoo alipe, ndio hata yeye atalipwa mimea ya. So polisi walikosea sababu walipoenda walimwambia hii imekuwa mali ya serikali.
Mbuzi sasa.
Hizi kondoo.
Ehe.
Na mimi nikiangalia damage yenye zimefanya kwa shamba yake, zimemalizia chakula, hata kuwa na chakula. So itakuwa aje mali ya serikali? Kwa hiyo nikaona si serikali tuko na nyinyi hapa, nyinyi ni majirani. Niliwapigia tu round. Kaenda kwanza nikagonga, nikakuja usiku nikazunguka, nikaona venye kunakaa.
Police station.
Nikaangalia kuko nikajua OB kuna askari wangapi nje ni nani wako. Kukakuwa hakuna. So the first time nilibeba moja. Nikaivaisha jumper. Mpaka na hood. Nikakutana na mimi ungedhani nimebeba katoto. Si unaona hiyo si normal? Tunaona?
Ukaivarisha jumper.
Iko na hood. Na nikapita. Ilienda ikatoka pesa.
Ngapi?
Ngiri 3 so 5.
Uliuza wapi?
Huko, acha nisikwambie lakini huko huko tu. Kwa watu tu huko. Kuna vitu siwezi kosa market. Kuna watu wanakuanga tu ready.
Wananunua vitu hajui.
Sasa Mimi Hanijui.
Mwenye alinunua na kujua? Oh.
But kulingana na explanation yenye nilimpatia, mwizi hakosi Kiswahili.
Ulimwambia aje?
Na nilimwelezea vile kuna shida home. Shosho hata ako karibu kudedi, ameadmitiwa nini, hii ndio inaweza tusaidia. Akachukua. So ile pesa nilienda nikabuy ka shopping, nilifanya ka shopping. Nilipopeana kwa shosh, ikabaki do, nikabaki na kama 1500 kwa mfuko.
Ngapi? Mwenye mbuzi ukampatia nusu?
Nilifanya, yeye hata hajui imetoka wapi. Yeye aliona tu mimi nimekuja na shopping na ni hajui, hakuna mtu yote niliambia ninaenda kufanya nini. Hata yeye hajui. Mimi nilibuy tu vitu za nilibuy, nikaenda nikamsalimia, nikamwambia we tuonane, mimi niko maraundi. So nilienda ulevi. Polewa leo hapo kwa hiyo vijiji kama siku 2, pesa ikakuwa imeisha.
Ukarudi tena.
Sasa venye pesa iliisha, nilitaka kuendelea na ulevi yangu ku maintain. So nikakuwa siwezi, ikabidi niambie mwenye pombe kwamba anikopeshe, nikirudi baadaye nitakuwa mdosi. But sasa mi akili yangu ilikuwa inapiga wapi? Station. Niliacha kondoo zingine. So hivyo ndo nilirudi kitu saa 1:30, saa 2 usiku.
Ukapiga raundi.
Ah, hii hakuna kupiga raundi, hii si niko sure, si ninajua station vile inakaa, nishaangalia. So nilienda, bado nilikuwa mlevi. Nilipofika pale nikanionyesha nisiende na kondoo moja, niende na mbili, moja itoshe mfuko ikuwe pesa, moja itoke supu. Tuchinje hii penye tunakunyia watuchomee huko ama watupikie huko. So nikiwa nimefunga ya kwanza, kwa harakati ya kufunga ya pili, madam akatokea.
We.
So nilipomuona nikajua sababu ni usiku ataasha tochi, na akiasha tochi ataniona. So sikutaka hivyo. Kapitana na yeye kabla aashe simu. Na nikakuwa nimeenda. Akatumana maaskari wengine wafuate. So mahali penye station ya Rongai iko, ukitokea kuna reli. So wao walinifuata na reli wakidhani nimeenda na reli. Mimi nilienda KFA nikajisunda hapo. So ninawaona, nawasikia hata wakisema huyu angekula risasi huyu.
Guy.
But sikuwa naona kama ni big deal. Si after hapo nikarudi station. Baada washaenda kitu 45 minutes 1 hour.
Kufanya nini station?
Sikukwenda kuconfirm kama bado mzigo bado iko. Akili yangu ilikuwa inanionyesha ni lazima niende na hizi vitu. Si obvious hata hao watauza tu. Unaona?
We.
So acha niende kabla wafanye nini? Wauze. But si nilikuwa nahatarisha life yangu. But ilikuwa inaonekana kama ni big deal kwangu. You know, wakati uko mraibu wa mihadarati na nini na nini, hiyo craving haikuoneshi kama kuna kitu kubwa.
Sikuwa naona ati hii ni station nitaweza pigwa hata risasi. It wasn't a big deal kwangu. Nilitaka nimalize mission, nipate pesa niendelee kulewa.
Ũgĩcoka kuo?
Ngĩcoka. Rĩu gũcoka ĩ, ndathire na ngĩhĩtũka hena kambuni ya ngoga ĩ hau. Ngĩthiĩ nginya gate, ngĩgeithia soja na ngĩcoka. Sasa nikirudi, ule madam tena katokea kwa OB, kwa station. Habari yako? Mzuri. Na sababu umepita hapa mara kama mbili, unatafuta nini ama uko na biashara gani hapa? Ah, madam, hata sina maneno, nilikuwa naongea na soja hapo wa Ngoga. Wacha mimi niende hivi. Hata naona kunataka kunyesha. Sababu niliona anakuja close na sikuwa nataka tukaribiane. So naye akakuwa mjanja, akakuwa amealert askari wengine mbele. Ndio nilipoenda kutokelezea
Ũkĩnyitwo?
Ngĩnyitwo. Makĩenda kũhũra naki naki, but ngĩmera sasa, na nilikuwa nimewahepa, mnanipigia nini? Si nimejileta ama mjatumia effort kunishika? Unaona, rĩu ngĩnyitĩka, but ai, na regret.
Kwani uliwaambia ni wewe ulichukua mbuzi ya kwanza?
Sikukubaliana nao sababu ningeambiwa nitoe saa hiyo.
Na rĩu wanyitirwo kĩ?
Ndanyitwo tondu ici nguohete. Si unakumbuka nilitoroka nikaacha kuna yenye nilikuwa nimefunga?
Rĩu ihĩtia wandĩkĩirwo rĩrĩkũ?
Stealing stock. Ũici wa mahiũ.
Livestock.
Livestock.
George Mathai alias Jijo. Hey, stealing stock. Hey, onawe mũgeria. Hey, nĩ ndaigua. Rĩu ndũngĩiya rĩngĩ?
Ah. Hiyo ni ujinga hata. Hebu hata wewe angalia Saimo serious. Station mzima hapo ndo kuna armory, ndio kuna nini na hapo ndo unaenda iba. Siwezi, hiyo si mtu normal. Ni yani mi nilikuwa nimefika mahali nimekuwa ni kama ni kachizi fulani hivi. Meciria matiraruta wega, yani hazifanyi.
No rĩu completely rĩu ndũngĩnyua njohi?
Na niko na exam kubwa hiyo siku ninatoka, sababu najua nitakutana na marafiki zangu wenye tulikuwa tunakunywa nao na nini, so niko na exam ya kusustain hiyo no kuambia z.